Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu maswali amezungumzia neno elimu bure, lakini najua anajua tofauti kati ya elimu bure na elimu bila kulipa ada. Nazungumza hivi kwa sababu kinachofanyika mashuleni huko, wanafunzi na wazazi wanatozwa fedha ama za kulipa walinzi, ama za kulipa maji, ama za kulipa walimu wa sayansi ambao wanatafuta wa ziada ama masomo mengine. Sasa nilitaka Mheshimiwa Spika, serikali iweke hoja wazi kabisa hapa mezani. Kinachofanyika ni elimu bila kulipa ile ada 20,000 20 na 70 na sio elimu bure, ili wazazi wanapochangia huko wajue kwamba wao kwenye mchakato wa elimu ya Tanzania wana steki yao ya kuchangia na serikali na steki yao ya kuchangia. Kwa hiyo waweke wazi hapa, ni elimu bila ada na sio elimu bure. Sasa kwa tafsiri ya kamusi, bure ina maana yake na ada ina maana yake.
Asante sana mheshimiwa, umeeleweka. Unaeleweka mheshimiwa. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu. Elimu bure, elimu bila ada.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza kwenye majibu yangu ya msingi, waraka namba 5 wa mwaka 2015 ulikuwa unaeleza kwamba elimu bila malipo kwa elimu ya awali mpaka kidato cha 4. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna mambo ambayo kuna michango ambayo huenda ikawa inatokea huko ambayo ni michango ya hiari.
Ngoja, ngoja Mheshimiwa Naibu. Kwa hiyo ni elimu bila malipo, sio elimu bure.
Elimu bila, sio elimu, elimu bila malipo.
Naam? Nisikuwekee maneno mdomoni. Ngoja nisikuwekee maneno mdomoni Mheshimiwa Naibu. Nitaka tu uweke vizuri yani. Hebu rudia wewe mwenyewe.
Na nilikuwa nazungumzia waraka, Mheshimiwa Spika. Waraka namba 5 wa mwaka 2015 unaeleza kwamba elimu ya awali mpaka elimu ya kidato cha 4 itakuwa ni elimu bila malipo. Tafsiri yake kwamba ni elimu bure. Kwa hiyo katika waraka huo unaeleza hivyo. Katika muktadha huo amezungumzia kwamba kuna michango wazazi wanachangishwa ya walinzi, sijui ya usafi au ya vitu vingine. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze bunge lako tukufu ya kuwa serikali katika waraka ule imebainisha wazi kwamba michango ile yote ambayo mzazi alikuwa anachangia katika kipindi cha nyuma katika maeneo haya ya elimu ya awali kwa hivi sasa hayapo na gharama hizo zinakwenda serikalini. Sambamba na hilo Mheshimiwa Spika, nadhani keshawahi kusikika Mheshimiwa Waziri wa Elimu, lakini Mheshimiwa Rais ameshawahi kuzungumza mara nyingi sana. Kama mzazi au mlezi ana mchango wa aina yoyote ambayo anaona bora au inafaa mchango huo autoe, ni vema aufikishe au auwasilishe kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yeye atapanga kitu gani cha kufanya. Katika muktadha huo tunasisitiza waraka huu kuzingatiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana.